Karibuni wapendwa watazamaji wetu katika darasa zetu za Maalim Abalhasan Jumar. Mimi ni mtaalamu wenu katika mambo ya elimu ya nyota pamoja na namba na kujua siri mbalimbali katika kuendea mambo katika maisha yetu ya kila siku. Kama ninavyoendelea kuelezea, kwanza tupo mwanzoni kabisa na ndio kwenye msingi, kwenye root, kwenye mizizi. Hapa tukikosea maanake hata huko mbele tutakosea. Kwa hiyo tunaangalia kanuni ambazo zinazotumika katika kuangalia makundi yetu ya nyota, halafu tukishayajua ndo tuelekee mbele katika kuangalia nini tunataka katika yale tunayoyataka. Maana kuna kitu unataka katika yale unayoyataka, kuna kitu unakitaka katika yale mahitaji yako. Kwa hiyo zote hizi ni mbinu ya kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo tutaangalia kanuni nyingine ambayo ni ya Caldine. Huyu mtaalamu, utaalamu huu wake unaotumika ni kutumia namba kuanzia namba 1 mpaka namba 8. Tuliangalia kwenye kanuni zilizopita tukaona ni kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Lakini hii itakuwa inaanzia namba 1 mpaka namba 8. Na tunaelezea na lazima muelewe kwamba kanuni zote ziko sawasawa, hakuna kanuni ambayo haiko sawa. Kwa hiyo zote ni njia sahihi, tutakosea tu pale ambapo tutakapokuwa tunajichanganya wenyewe kwa uchache wa maarifa ambayo mtu anakuwa nayo. Kanuni ya Caldine, herufi ni zile zile za Kilatini A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hizi herufi ndizo tunazozielezea kuzitoa katika hizi herufi kuzileta katika namba. Lengo la kuweka kwenye namba, tunajua kila kitu kinaenda kwa namba. Makadirio mengi sana tunapeleka ni kwa namba, hatuyapeleki kwa herufi. Kwa hiyo tunatoa kwenye herufi na kisha tunaleta kwenye namba. Hata hapo baadaye tutakuja kuelezea majina yana siri gani. Kwa hiyo tutakuwa tunaelezea ni sauti, na sauti tunajua ziko kwenye herufi. Kwa hiyo yote haya myazingatie na muendelee kufurahia darasa za mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Caldine, kwenye A kuna herufi 5 ambayo ni A, I, J, Q na Y. Namba 1. Namba 2 ana herufi 3 ambayo ni B, K na R. Na namba 3 ana herufi 4 ambayo ni C, G, L na S. Na namba 4 ana herufi 4 ambayo ni D na M na T. Na namba 5 ana herufi 4 pia ambayo ni E, H na N na X. Na namba 6 ana herufi 3 ambayo ni U, V na W. Na namba 7 ana herufi 2 ambayo ni O na Z. Na namba 8 pia ana herufi 2 ambazo ni F na P. Kwa hiyo mara nyingi tunapotaja hizi kanuni tunapenda pia kuonesha na mifano. Katika kanuni ya darasa iliyopita tulionesha jina la Maalim kwa kanuni ile ya Pythagorean, tulipata thamani ya hizi herufi za Maalim ni 22 na tukaijumlisha 2 jumlisha 2 tukawa tumepata ni 4. Sasa tuangalie na kwenye kanuni hii ya Caldine ambapo ni namba 1 mpaka namba 8, tuone tutapata thamani gani ya namba kwa kutumia jina la Maalim. Kwa hiyo utaona M iko kwenye namba 4 na A itakuwa ni namba 1 na A itakuwa ni namba 1, zitakuwa ni namba 6 na L itakuwa ni namba 3 kama ilivyokuwa kule, na I itakuwa ni namba 1 na M itakuwa ni namba 4. Kwa hiyo jumla ukizijumlisha utapata ni namba 14, ambapo ukijumlisha 1 jumlisha 4 unapata ni namba 5. Kwa hiyo utaona kumekuwa tofauti tayari, ambapo kanuni ya kwanza imetupa namba 4 na kanuni hii ya pili imetupa namba 5. Kwa nini ustaajabu? Kwa nini huku iwe 4 huku imekuwa 5? Kwa nini? Hilo ni swala la kisomi zaidi, na kama nilivyotolea mifano inategemea kanuni gani unayopita, lakini zote zitakufikisha pale pale. Tofauti ya hii kanuni ya Caldine ni kwamba I imekuwa namba 1 Wakati kule kwa Pythagorean ilikuwa I ni namba 9. Kwa hiyo utaona kabisa tatizo hakuna. Na baada ya kuwa umeshajua kwamba Maalim thamani yake ni namba 5, basi utakuwa umeipa katika nyota ambayo inahusisha na namba 5. Tumeelezea katika darasa itakayokuja, tutazipangilia kujua namba 1 mpaka namba 9. Namba 1 itakuwa ni nyota gani, na namba 2 itakuwa ni nyota gani, na namba 3 itakuwa ni nyota gani. Kwa hapa tutakuwa tumeenda tofauti na ule mfumo wa kujua nyota ya kondoo na nyota ya ng'ombe na mpaka ile nyota ya mwisho ambayo tunasema ni samaki, nyota ya 12. Hii itakuwa inaishia namba 9 na zile kule zitakuwa zimeishia namba 12. Tofauti yao ni nini? Tofauti kwa burj, zile sayari au zodiac tunasema ziko 12, lakini kwenye hizi hapa planet tunasema ziko 9. Japokuwa wataalamu wa kisayansi katika ugunduzi zaidi waendelea kuangalia, wamefikia mpaka 11. Kupata zile Pluto na Neptune utakuta wanazijumlisha mpaka kufikia hiyo namba 11. Lakini huko hatutaenda zaidi. Tunachotaka sisi ni kuangalia misingi ya yale mambo yetu ya maisha ya kila siku tunavyoyaendea na ni jinsi gani tutakavyoweza kuyakamilisha na kuweza kufaulu pasina kuleta majuto ya aina yoyote. Sasa ukishajua ni namba 5, unataka nini? Labda wewe unataka kufanya biashara. Biashara yako pia lazima uiangalie. Hiyo biashara unaiandika, nataka kuuza dhahabu. Kwa hiyo utaandika dhahabu, utaipa namba D ni ngapi, H ni ngapi, A ni ngapi, H ni ngapi, A ni ngapi, B ni ngapi, U ni namba ngapi. Kwa hiyo ukishazipa unazijumlisha. Vile vile lazima tukumbuke katika kutumia kanuni ya algebra ambapo tunakuwa tunazijumlisha ili tupate ile uasili. Uasili tusema ni single number, lazima iwe namba moja, au tunasema kwenye root number, misingi ya namba ni kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Namba 0 sio namba. Kwa hiyo itakuwa imezidi kule, baada ya 9 unaweka namba 0. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji wetu katika darasa zetu za Maalim Abalhasan Jumar, endeleeni kufuatilia ili muweze kuona sasa hatua inayofuatilia ni ya kuweza kuzijua sasa sayari kwa kupitia hizi kanuni. Baada ya hapo tutakwenda sasa hatua ya tumeshazijua. Tunawezaje kujua? Tutaanza na kwenye mambo ya urafiki au mambo ya upenzi, mapenzi, mahusiano, kwa sababu ndio mambo yanayotuchanganya katika jamii mara kwa mara. Mimi na Zubeda, mimi na Swafia, mimi na Zakati, mimi na Esther, mimi na Aisha, mimi na Fatma na kuendelea, ili uone George pamoja na Maria, George na Agnes wakoje. Zote hizi tutaangalia ili tuone. Wakati tunalinganisha pia tutaangalia ni namba zipi zinazolingana na namba zipi ambazo hazilingani, ili wewe uweze kujua. Lakini siri kubwa, kwa sababu ni mambo ya kitaalamu, natoa tahadhari, ni makosa kutumia elimu ambayo haujamakinika nayo. Kitu ambacho huna usikitumie, kwa sababu utapata majawabu ya wasiwasi na utaendelea kujitia wasiwasi au kudanganya wale ambao wanaokuamini kwa sababu ya kutokumakinika zaidi na ujuzi ule. Na hili tumeliona, mimi binafsi nimeangalia watu wengi zaidi hawakumakinika kwenye elimu, wanakuwa wanaongopea wenzao. Sasa ni makosa katika elimu unapokuwa unaongopea wenzio. Lazima uingie katika elimu vizuri na uwaelezee watu vizuri, waone thamarat, waone matunda, waone zile advantages ambazo zinapatikana kupitia ujuzi huo. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia vipindi vya mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Asanteni sana.